Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na wabongo wa Tanzania ni wengi kweli kweli kwa Zuchu, kila mmoja akijaribu kuongea lake, na mimi nikasema sichoki kuhakikisha kwamba anawasogezea wana Together kila maoni ya watu hapa, tuone anasema nini baada ya Zuchu kuwa ameposti video akiwa ndani ya private jet, akiwa anapanda anaelekea kwenye private jet, akaingia mpaka ndani, kameramani anamchukua video. Alafu hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, rudi kwa yule mganga akurudishie hela zako. Yaani ulitaka Diamond Platnumz agande kwako, lakini yule jamaa ni zombi wa mazombi, harogeki. Anasema kwamba mudawa ukakugeukia wewe ndio umeganda kwake sasa. Huyu akaja akasema kwamba ndo kashampata sasa. Yakaja akasema wewe si mwanaume lakini unakuwaje na mambo ya kike? Yaani Zuchu kumng'ang'ania Mondi wewe na kuuma nini? Anasema kwamba kama ni kuganda kaganda yeye. Anafanya mapenzi yeye. Ulitaka amuache ukafanya mapenzi wewe? Yakaja akasema pia kwamba yani Zuchu bwana anainama mimi kwamba yani Zuchu anainama mimi itakuwaje sasa? Anasema ngoja nitafute hela nitakuwa naingia kwa kutambaa. Yakaja akasema kwamba anasemaje, mumezamiria muharibia Zanzibari yetu sasa Zuchu, kwamba mmezamiria kutuharibia Zanzibari yetu sasa Zuchu ameamua kuungana na Watanganyika kwa kukaa uchi, alafu siku hizi upuuzi wote mnaupeleka Zanzibar. Ushajiona wewe ni wa motoni, unatafuta wafuasi. Mungu hatokupa nguvu. Anasema kwamba na kila anayeshiriki huu upuuzi kwamba na kila anayeshiriki huu upuuzi atachomwa moto, king'ang'anizi wewe. So huyu hapa ni Mzanzibari. Amekuja na kumvaa Zuchu, anasema Zuchu bwana anataka kupeleka ukaaji wake uchi Zanzibari. Yakaja akasema wewe acha wehu wewe. Wewe acha wehu wewe. Anasema ujuaji mwenyewe kwamba wewe acha wehu. Anasema wewe mwenyewe hujijui. Anasema hapo ulipo ni wa motoni au wa peponi. Yakaja akasema pia kwamba heta watakufa mwaka huu. Yakaja akasema Zuchu, enjoy life mwaya, you deserve better life. Anasema kwamba nothing to say than appreciate you. Yakaja akasema aliyeelewa kaandika nini atutafasirie. Yakaja akasema the way I love her. Yakaja akasema tumeona simba ako ndani. Kwa sababu kwamba kuna picha au umevaa kikuku cha upinde, kina maana gani Zuchu? Huyu akaja akasema kwamba amevaa kwa muda dia, ndo umeona wewe leo. Yakaja akasema hakikisha mabegi yapo salama kabla sijarusha chombo. Pilot akaandika jina lake. Yakaja akasema kwamba how she is so fast. Yakaja akasema pia kwamba siku hizi Nandy yuko wapi jamani? Yakaja akasema dada toa hata bandama kwa kivuruge, maana ukichezea nafasi huku akina Hamisa wana request Uber kila siku. Kwamba dada toa hata bandama kwa kivuruge, maana ukichezea nafasi huku akina Hamisa wana request Uber kila siku. Yakaja akasema kwamba watu wanajua kupanda ndege tunajua kupanda ndege wanaendaga kukaa huko, wanaendaga ni abiria wenye nauli ndogo. Kama una jeuri ya nauli unakaa siti za mbele, mbona unakimbilia huko Tandale? Yakaja akasema Mama Dangote, mbona Zuchu kakukata kwa video, sijapenda kwamba hajapenda labda uonekane wewe mbaya. Anasema kwamba eti ndege ya mwanao kaiposti kama yake. Kweli kabisa inauma hii. Alafu akamtagi Mama Dangote. Hao ni watu wachoganishi watu wana. Yakaja akasema kumbe shemeji kanunua ndege na hamsemi kabisa, ila Zuchu bwana. Yakaja akasema pia kwamba kama uko single okay. Yakaja akasema kwamba fly high queen. Mwingine pia akaja akasema ndege yenyewe moja ila video kila mtu na yake, ina maana kila mtu ana kameramani wake hapo. Yakaja akasema kwamba kafundisha watoto kurukaruka. Anasema haya mambo yana wenyewe mwalimu.
Anaitwa mwalimu wa michezo. Huyu akaja akasema wacha umbea brother kwenye peji za kike. Sasa unabishana na mwanamke, kaa kimya, wacha wabishana na wanawake wenzake bwana. Yakaja akasema kwamba ujinga mali, wanasema kwamba hao ni masuperstar. Anasema kwamba kila mtu yuko na kamera yake. Yakaja akasema kwamba sasa begi lilipotea vipi dada, na nyote mlikuwa familia moja humo ndani. Huyu akaja akasema kwamba wewe hujasafiri popote, watu wanapoteza mizigo ya poti. Yakaja akasema labda ya poti za mbinguni ndio sizijui, maana hapa nilipo niko nje ya nchi. Anasema kwamba na niko na miaka 3 sijawahi ona hata mamangu. Yakaja akasema kwamba miaka 3 tu, hebu jaribu miaka 1985 mpaka 2023 nje. Anasema huruma, miaka 3 uraia je? Anasema kwamba sio, anasema kwamba noti ukimbizi just anasema kwamba karibu hii ni Brighton UK anytime. Anasema I will host you. Yakaja akasema kwamba alhamdulillah for 7 years now nafanya kazi Katari. Sasa kama unadhani mimi ni mshamba wa kupanda ndege, pole. Mimi nikuulize hilo swali cause mimi nikiulize hilo swali cause walisafiri na private jet wakiwa na familia moja. Hakukuwa na watu wa kando. Haya, kama walikuwa kama walidhani mimi niko na njaa, kama walidhani mimi niko na njaa hadi unataka kunihost, namba yangu hii hapo. Akapewa namba hapa. Jamani, watu wana majigambo humu hatari kweli kweli. Watu wana majigambo hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hivi inawezekana vipi ukapoteza begi humo ndani au uliwekwa karibu na dirisha likadondoka nini? Huyu akaja akasema kwamba wewe tulisha kuzoea na komenti zako za kipuzi.